Bwana, katika kushuti huwa kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Kama ufahamu basi acha nikujuze hiki ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo wakiwa wako location wanashuti ngoma yao ya Amen. Lakini kabla sijafika huko, hebu wasikilize kwanza, alafu tunakuja kurudi kupiga story kidogo. Imekuwaje hii?
Location, lakini kwa sikuweza kushuti.
Ah, nguo nguo.
Nimeona Baba Levo hasa amepania sana video. Nimekuja mafull jinsi yangu ibidi yapaki huko.
Yako wapi hapa vaa mafuru jinsi yako.
Umeona yeye madripu. Yaani kabadilika, sio yeye ambaye nilikuwa namtegemea.
Sasa madripo haya bigi.
Nilichukua vita nyepesi lakini vita ni ngumu sana.
Mpeni furu jinsi zake, hamna kuomba kukataa kushuti bigi.
Yaani nimemsusia hii set ya shuti mwenyewe, mimi sitoishuti.
Sasa utakuwa na nini? Wewe hii lazima ushuti. Tumefanya mchakato bigi. Tumepiga kila sehemu.
Ni mtu anaelekea mtego.
Wapo watu. Tumepiga kila malls zote wanakuletea nguo za orange. So nataka orange. Takuua sasa hivi nimepania.
Eti nimetoa mafull jinsi. Kwa mafull jinsi hapa anaonekanaje na kala gani? Oneshe seti.
Shati mbaya wakawa na waka baba. Bana ndugu yangu tuanze hiyo.
Anzeni bana.
Yaani ni muoga. Mungu za uoga tajiri yangu.
Azizi mtegemea Baba Levo.
Mambo ni mavitu.
Bwana, kama kawaida nilivyokuambia kwenye kushuti kuna mambo mengi, so anaweza kaja mwenzako ambaye umemshirikisha, yani wimbo wako, lakini yule ambaye umempa nafasi aimbe kidogo akafanya zaidi yako. Nitakuwa makini sana, akikufunika inakuwa ni kama ngoma yake. Sasa ukicheki hapo ni kama Diamond anahofia, bwana, mbona Baba Levo umevaa vizuri kunipita? Umetupia kweli kweli, kwa kana hofu fulani hivi, asije akapitwa. Ni moja ya ushindani. Nimependa jinsi ambavyo pia wamekuwa wakibishana, lakini ni kama fun, yani wanaenjoy, lakini mwisho wa siku wamefanya kitu kizuri. Haikuwa serious sana hivyo, lakini lazima ujipime, sio unaingia kichwa kichwa kwenye ushindani. Lazima na wewe ukubali kutokushindwa. Ukikubali kushindwa shindwa bwana, unaferi. Kwa hiyo usikubali kushindwa kwenye mashindano yoyote, pambana, mwisho wa siku utafanikiwa. Na hicho ndio ambacho amekifanya Diamond, hakutaka kuwa mnyonge, japokuwa mwenye kazi ni Baba Levo. So pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.